Semaji, mwanzoni mmeanza msimu mmetolewa kwenye michuano kwa nia michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa ngazi ya CECAFA, lakini ngao ya jamii kwa ambao mlikuwa mnaitetea na yenyewe mmeishia hatua ya nusu fainali. Kwenu mnatafsiri kama mwanzo mbaya?
Ya ni mwanzo mbili kwenye CECAFA tumeshindwa kufikia malengo, lakini vile vile kwenye ngao ya jamii naye tumeshindwa kutimiza malengo. Maana sasa inatulazimu kurejea na kuangalia kama Simba Queens tunafeli wapi, na baada hapo na tutakapokuja kuanza ligi tuanze tukiwa tayari tumesharekebisha na kuondoa makosa yetu.
Semaji, kwa upande wa pili tumeshuhudia picha za mazoezi ya senior team kwa upande wa wanaume. Winga Elie Mpanzu picha zake zimepostiwa na komenti nyingi sana. Malalamiko yanakaribishwa mara baada ya winga kuanza mazoezi kule nje.
Mzee, mazoezi umeona wapi?
Nimeona bana picha, angalia kwenye peji ya Simba.
Wewe umeona kama tunga story.
Ah bana, nimeona.
Leo si Simba Queens tu.
Kuna upande wa pili semaji, si mna mechi na Coastal?
Ya Elie Mpanzu rasmi ameanza majukumu yake ndani ya Simba Sports Club kwa maana ya kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa sawa, na mambo yake yakishakaa sawa sawa ataanza kuitumikia Simba kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Lakini kwa sasa niwaambie tu wana Simba kwamba Mpanzu ni mali ya Simba na ameshaanza kuitumikia Simba kwenye mazoezi.
Semaji, huku ubaya into practical kumegoma bana.
Huku kwenye Simba Queens ubaya haujafanya kazi, ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya ku inject ubaya ubwela kwenye Simba Queens ili na wenyewe waanze kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Kikubwa nani? Nani? Hapana, hatujafungwa kwa sababu ya ubora wa wapinzani wetu. Wapinzani wetu wa kawaida mno. Tena yes, wa kawaida sana. Laiti kama tungekuwa tuko sawa sawa kwa upande wetu, tuanza mechi tukiwa tuko sawa sawa, tungekuwa tunamfanya vibaya mno. Yanga Princess hana uwezo wa kutufunga Simba Sports Club, kila kitu kikiwa kimekaa sawa kwa upande wetu. Kwa hiyo
Leo ni Yanga Princess.
Leo umewaita.
yes, siri mwelewe. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba makosa yetu, vitu havikukaa sawa sawa, lakini tazama namna ambavyo tumecheza. Kikosi hakikuwa kile ambacho mwalimu alitaka kiwe, lakini bado hawakuweza kufurukuta mbele yetu. Kwa hiyo sisi tunafahamu, tunakwenda kuangalia wapi kurekebisha. Kama ataanza ligi ikiwa moja ambao tumeuzoea.
Na leo hivi anawafunga mara ya pili
Ngoja ligi ianze.
Ndio kwamba maji yatajitenga na mafuta.
Ngoja ligi ianze. Ngoja ligi ianze.
Ubaya ubwela utakuwa addicted huko eh?
Tutauinject ubaya ubwela. Iza into practical ubaya ubwela. Na kwenye wenyewe waanze kutumia ubaya ubwela.
Kwamba medali mtavaa mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu we don't count on it. Ni mechi ya kukamilisha ratiba sana. Hauwezi kwa timu kubwa kama Simba ukaweka malengo ya kuwa mshindi wa tatu. Tunachoangalia tu ni kuja kukamilisha ratiba, baada hapo nyama aendelee na mambo yake. Tukutane kesho.
Kidogo nishaje.